Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima, jina langu ni Janet Mesomapya na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa kawaida tunaangalia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo kila asubuhi. Lakini kila Jumanne tunaangalia matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Nakukaribisha sana. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi kwenye magazeti haya ya leo, ni kutajia msamiati wetu ya leo ambao ni neno shakwe. Maana ya neno shakwe ni ndege jamii ya bata mwenye rangi nyeupe na kijivu kichwani ambaye hupenda kukaa kando kando ya maji. Hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News na habari mbalimbali, lakini kubwa kabisa inasema serikali ya nuia kufuta leseni 18,341 za uchimbaji madini, ya wataka wamiliki wa leseni kulipa ada ya shilingi bilioni 116 katika kipindi cha siku 30. Ni habari kubwa kabisa hiyo, utapata undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia mchakato wa kuikaribisha Sudan Kusini katika Umoja wa Afrika Mashariki wafikia wapi? Ni habari ambayo pia utaisoma kwenye gazeti hili. Maafisa watano wa madini wasimamishwa kazi kwa kutoa leseni ya uchimbaji kinyume na utaratibu. Lakini pia habari nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti hili ni mgogoro wa kidiplomasia wazigubika nchi za Kenya na Somalia. Pia utapata kusoma habari hii kwenye gazeti hili ambayo ni toleo maalum la Afrika Mashariki. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, Simba moto tayari kuangusha kipigo kwa African Lyon jijini Arusha leo. Ni habari ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Lakini pia baada ya kipigo kutoka kwa Simba, kocha wa Yanga Zahera adai timu yake itashinda dhidi ya Mbao FC kesho. Ni nyingine pia hiyo ya michezo. CECAFA yapata nguvu mpya baada ya kupigwa jeki na FIFA, na Tanzania yajiweka tayari kwa ujio wa ligi ya NBA Africa. Pia unaweza ukasoma habari hiyo kwenye gazeti hili la leo la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari inayosema leseni za madini za moto serikali ya JPM. Utasoma habari hii undani wake kwenye gazeti hili. Na sababu za DRC kupigia hesabu wanachama EAC pia inapatikana kwenye gazeti hili. Tanzania kukamata soko la viazi nchini Kenya, na magari ya waya kupandisha watalii mlima Kilimanjaro. Ni habari ya nyingine ambayo imetokea kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo, Simba Lyon mechi ya kibabe jijini Arusha leo, lakini pia shinda mbio za nyika Uganda. Habari nyingine ambayo pia ni moja kati ya habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa nyuma ni Wema huru kufanya filamu na akina Ukwa kuwekeza Rwanda. Ni habari hizo za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, utajisomea habari mbalimbali ambazo zimetokea kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini hatuishii hapo, tunaendelea kuhabarisha kupitia tovuti zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Kama haujasubscribe, fanya hivyo ili upate habari zote ambazo tunaziweka kwa saa 24. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.